Shirikisho la mifuko ya hifadhi ya jamii hapa nchini TSSA imekubaliana na serikali kujengwa kwa viwanda 27 vya aina mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini, ikiwa ni hatua ya kuunga mkono sera ya sasa ya uchumi wa viwanda. Tupe taarifa zaidi.
Akifungua kikao cha tathmini cha pili mjini Dodoma, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na walemavu, Bibi Jenista Mhagama amehakikishia mifuko hiyo kuwa serikali itaondoa vikwazo vyote ili waweze kuwekeza, huku waziri wa afya na ustawi wa jamii Bibi Ummy Mwalimu akiwahakikishia watendaji wa mifuko hiyo juu ya soko la uhakika la dawa.
Tutaendelea kutatua matatizo ambayo mnafikiri yanakwamisha ushiriki wenu kwenye sekta hii ya viwanda.
Soko lipo la ndani, na hilo nataka kuwathibitishia. Na good news, kwa mara ya kwanza tumetoka kwenye bajeti ya dawa ya bilioni 29 mpaka bilioni 251, na dawa ni bidhaa ambazo zinatumika.
Kwa upande wao, baadhi ya wakurugenzi wa mifuko hiyo ya hifadhi ya jamii wamethibitisha kuwa sasa ni wakati wa utekelezaji kwa vitendo juu ya ujenzi wa viwanda na kuna viwanda vitaanza kufanya kazi kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Kikao kinachofuata kitakuwa kwenye site, kwamba kiwanda fulani kinafunguliwa siku fulani au kiko hatua fulani ya ujenzi. Kwa hiyo mkusanyiko wote huu unaenda kukutana kwenye site.
Na ujenzi wa kiwanda chenyewe unaanza mwezi huu. Utakwenda mpaka mwezi wa 10 kiwanda kitakuwa kimekamilika. Timu ya wataalamu inaondoka wiki ijayo kwenda kutafuta mashine katika wazalishaji wakubwa wa mashine za viwanda vya sukari.
Kujengwa kwa viwanda hivyo na kuanza kazi kunatarajiwa kutoa ajira nyingi na kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje ya nchi. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.